Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika kaunti za Kwale na Mombasa wameshiriki mashindano na maonyesho ya utunzaji mazingira ili kukuza uwezo wao wa kukabili mabadiliko ya tabianchi. Wanafunzi hao kutoka shule 40 wameonyesha umahiri wao wa kupanda miti na kuzalisha bidhaa kutokana na taka. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Shule 43 zikiwemo 26 za msingi, 14 za sekondari na 3 za wanafunzi wenye uwezo maalum zimejumuishwa kwenye mchakato wa kulinda mazingira katika kaunti ya Kwale. Shule hizi zikihusika na upandaji wa miti katika mashule na nyumbani, pamoja na kutunza mazingira ya bahari na kudhibiti takataka zinazotupwa kiholela.
Wanafunzi huwa wanapenda sana vitu vya kuweza kuvifanya wenyewe. Unawapatia instruction wanafanya wenyewe. Retention, kubaki kwa bongo zao ni rahisi zaidi, kile anafanya mwenyewe, anashughulika mwenyewe. Kuna ile kitu inaita ownership kwa maisha yake.
Tumeweza kuona wanafunzi wakielewa na kutatua masuala ya mazingira kwa kiwango kikubwa tangu tulipoanza. Na hii pia imeangaziwa kwa maana tumeona manufaa katika masuala ya food security katika mashule.
Madhumuni ya mchakato huu ni kusambaza elimu kwa wanafunzi, walimu na wazazi ili kulinda mazingira wakati huu ambapo taifa na dunia nzima liko mbioni kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Nilianza na miti aina moja yenye inaitwa mborea. Nikaja mpaka sasa, kufikia sasa nimeongeza, niko na aina karibia 6.
Hata kwa watoto wamesaidika, manake wameanza kama mchezo mchezo hivi, lakini pahali tulipofikia naona manufaa.
Na ni shule nyingi ambazo zimeshiriki zoezi hili, lakini kwa leo tunaona tumeibuka kidedea tukiwa namba 1 katika shughuli hii ya upandaji wa miti, na tunaona kwamba tukiendelea hivi basi mazingira yetu nchini Kenya na pamoja na dunia mzima tutaweza kuyalinda.
Tuzidi kufanya kazi pamoja, tuzidi kupanda miti na tuzidi kuimarisha mazingira yetu, kwa sababu mazingira ni uhai.
Wanafunzi kutoka maeneo ya Kinango, Lungalunga, Msambweni, Matuga na pia Likoni katika kaunti ya Mombasa wakionyesha umahiri wao wa kujitengenezea bidhaa wenyewe kutokana na takataka zilizotupwa.
We made like the trophies, we made like toys using the bottles and the papers. We made like the decoration papers so that when instead of buying the things at the shop, you can use them to decorate at your home.
Mradi huu umekuwepo kwa miaka 4 sasa, ukileta pamoja mashirika mbalimbali ikiwemo kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, shirika la KWS, shirika la KFS, shirika la KMFRI pamoja na serikali ya kaunti ya Kwale. Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Lawrence Ng'ang'a.